Kama ilivyo ada, kila itwapo leo majira kama haya tunakuwa na kipindi kizuri cha Matendo Makuu ya Yesu, kipindi ambacho kinakuletea yale makubwa ambayo Yesu ameyafanya, yale Yesu ambayo ameyatenda, na tumeona akitenda mambo ambayo ni makubwa sana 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 sana, na ninaamini ya kwamba hata kwako Yesu atafanya, popote pale ulipo atafanya, popote ulipo atatenda. Ni kumwamini tu na kuendelea kumwabudu yeye peke yake na kumtukuza yeye siku zote za maisha yako. Siku zote ambazo umepewa hapa ulimwenguni ni wakati wa kumwabudu Mungu na kumtukuza yeye peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Jina langu ni Kuhani Joshua Kisaka. Ninakualika sana kwenye kipindi hiki cha Matendo Makuu ya Yesu ambayo Yesu ametutendea, amefanya makubwa mno ambayo hayaelezeki kwa akili za kibinadamu, hayaelezeki kwa wepesi, kwa sababu tangu ilivyoitwa Januari hata hivi leo, hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu mwenye nguvu na mwenye uweza, afanyie mambo makubwa na ya ajabu mno mno mno. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Isaya 48 mstari wake ule wa 17, anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mungu wetu ni Mungu wa faida, wala si Mungu wa hasara. Ukiona mwaka unaisha na umekutana tu na hasara kila ulipojaribu kufanya kazi zako, umekutana tu na hasara, ujue ni shetani ambaye amepambana na wewe kuleta hasara kwenye maisha yako. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa faida. Anatufundisha kufanya kazi na kupata faida, anatufundisha kulifanya jambo na kufanikiwa, anatufundisha kuliendea jambo na kulifikisha mwisho. Yeye sio Mungu anayelikatisha jambo katikati, ni Mungu anayelifikisha jambo mwisho kabisa. Na ukimtegemea na kumtumaini yeye, hakutakuwa tena na kufa ndani ya nyumba yako, hakutakuwa tena na magonjwa ndani ya nyumba yako, hakutakuwa tena na mateso ndani ya nyumba yako, kwa sababu Mungu yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Na kama yeye ni wa kwanza na wa mwisho, anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unaona kwenye maandiko matakatifu anasema, mimi ndimi nikufundishaye kupata faida. Kwa hiyo kumbe ukimpata Mungu si hujapata hasara. Ukimpata Mungu hujapotea njia. Ukimpata Mungu hujaenda kinyume na maandiko, bali anasema mimi ni Bwana Mungu wako wa Israeli, mimi ndiye nikufundishaye kupata faida, ile faida ambayo ungelitamani kuipata. Anasema kwenye mstari unaofuata, anasema nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Anaposema kukuongoza kwenye njia ikupasayo kuifuata, yeye anasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Na maandiko anasema utaijua kweli na nayo kweli itakuweka huru. Kumbe ukijua kweli, ukimjua Yesu wa kweli, naye anakuweka huru kweli kweli, huru na magonjwa, huru na mateso, huru na maumivu, huru na umaskini, huru na ufukara, huru na maonevu, huru na uchawi, huru na uganga, huru kwenye kila eneo ambalo unaliendea, unakuwa huru kweli kweli. Uhuru huu haupatikani kwingine ila ni kwa Yesu peke yake, astahilie kuabudiwa, kutukuzwa na hata kuinuliwa. Ukiendelea kusoma pale utaona anasema, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Unaona nini ambacho Mungu anatufundisha? Ni kuzishika amri zake. Kwenye Yohana anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Kumbe ukimpenda Mungu unazishika amri zake, unayashika maelekezo yake, unayashika yaliyo mapenzi yake, unayashika yaliyo maagizo yake. Kile aagizacho Mungu ndizo amri zake. Akisema Pendaneni. Maana yake anasema amri kuu na wapeni, pendaneni. Upendo wako kwa mtu na mtu, upendo wako kwa wewe na watoto wako, upendo wako kwa ndugu zako. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na upendo, hiyo ni amri. Lakini pia amri za Mungu ukizifuatisha, akisema usizini, kweli usizini; akisema usiibe, kweli usiibe; akisema usitamani mali ya jirani yako wala mke wa jirani yako, acha kabisa, ndipo utakapofanikiwa. Maandiko yanasema ukikubali na kutii leo, ukikubali na kutii ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo utii wako kwenye kumsikiliza Mungu ndipo mahali unapofanikiwa. Lakini ukiangalia kwenye Isaya ile 41 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10, utaona pale anasema kitu ambacho ni kikubwa sana. Anasema, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mstari ule wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja kutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Mwaka ndio hivyo unaelekea ukingoni, tayari tuko mwezi wa mwisho kabisa wa 12. Unaona kabisa hakuna mahali umefika. Hofu imekuwa kubwa kwenye maisha yako, kila unachowaza akiendi mahali. Maandiko yanasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mungu anaahidi kuwa pamoja na wewe. Hata hivi uko hospitalini bado anasema usiogope. Uko kwenye wakati mgumu anasema usiogope. Kumbuka kipindi kilichoko hewani ni matendo makuu ya Yesu, na tendo la imani ni wewe kusogea kutoka mahali pamoja kuelekea mahali pa ibada, mahali ambapo Mungu anaabudiwa majira yote usiku na mchana, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nasi Ngomeni, kumbuka tu tuko mwisho wa mwaka, tunazo ibada kubwa mbili: ibada ya Krismasi, kusanyiko la wapakwa mafuta. Kwenye ibada hiyo tutakuwa na ibada kubwa. Tunaalika kila mmoja ulioko nje ya Tanzania, ulioko ndani ya Tanzania, ulioko ndani ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, tunakualika kuweza na wewe kuhudhuria ibada hiyo, kwenda kufanya Krismasi, lakini pia kwenye eneo la kwenda kufunga mwaka pamoja na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, pamoja na kupokea mwaka mpya, mwaka wa viwango vingine, kwenda hatua nyingine, hatua mpya. Inawezekana unasononeka kwa sababu kuna mambo ulitaraji mwaka huu yafanyike na hayakufanyika. Kuna mambo ulitamani yaweze kuvuka mahali, hayakuvuka sehemu yoyote. Lakini Mungu anatuahidi hapa kwenye Isaya kwamba ni mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Hiyo faida ambayo umeikosa kwa miaka mingi, nadhani kuambie karibu tuweze kuungana pamoja na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wako wengi ambao Yesu amewatendea, wako wengi ambao Yesu amewakumbuka, wako wengi ambao Yesu amewaokoa. Twende tukasikilize wachache wao ambao Yesu ametenda kwenye. Nitaweza pia kuendelea pamoja na wewe na kupokea simu yako, lakini pia kusoma ujumbe wako mfupi kwenye namba ambazo unaziona kwenye skrini yako, lakini pia kwa naweza nikakutajia ili uweze kuandika kwa uzuri wake. Namba hii ni 0786 97 99 99 99. Karibu.
Wangu ndio huyo hapa.
Umejifungua salama kabisa.
Ndio.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa kabisa hapo ulipo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Veronica Lukindo, naishi Kiaraka.
Una shuhuda ngapi?
Namshukuru Mungu, nina shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza?
Ya kwanza nilikuja kuchukua vifaa vya kiroho wiki mbili zilizopita, na mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na kupungua kwa damu.
Ndio. Alikuwa anaishiwa damu.
Yes.
Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Limemtesa almost kama miezi miwili.
Ehe.
Nilimpeleka hospitali, then hospitali ambayo iko karibu na nyumbani,
Kwa maana kila akiongezewa damu inapungua.
kuongezewa damu, ila niliambiwa nilipewa dawa pamoja na kutumia mboga mboga na yes.
Kwamba alikuwa na upungufu wa damu. Baada ya kuchukua vifaa vya kiroho na kutumia, nini kimetokea?
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho, kwanza nilikuwa na mouse girl wawili, mmoja alikimbia, alitoroka saa 10 za usiku, akabaki mmoja ndo ambaye nipo naye, namshukuru Mungu.
Na baada ya hapo? Na baada ya hapo nini kimetokea kwa mtoto wako?
Na baada ya hapo huyu mtoto alipata vipele mwili mzima pamoja na kaka yake.
Na kwenye tatizo la damu nini Yesu amefanya?
Kwenye tatizo la damu nilimpeleka kwenda kupima, damu ilikuwa 7 ikafika 12.
Ikawa imeongezeka sasa.
Ndiyo.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengine mazito. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu, mume wangu anafanya kazi Dodoma. Huwa kila weekend anakuja, lakini kipindi cha nyuma alikuwa kila mara akija hatuna yale maelewano ambayo ni mazuri. Unakuta mtu anakuja anaondoka asubuhi, anaondoka.
Kunakuwa sasa kuna ugomvi, mafarakano.
Ndiyo.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Namshukuru Mungu, safari hii alipokuja alikuwa ni mstaarabu, mpole, mpaka akana niuliza kila saa nikiwa nikiwa nimetoka ananipigia, mke wangu, hebu niambie uko wapi sasa hivi?
Kwa hiyo amani sasa ikarudi.
Sasa hivi kuna amani, namshukuru Mungu sana.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mariamu Zuberi, natokea Mkuranga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, mguu wa kulia ulikuwa unaniuma unachoma choma kama kuna sindano. Kupitia chumvi ya moto nimepona.
Wa pili.
Na shuhuda ya pili namtolea babu yangu ni mganga. Wanavyoodisha watu uganga Lola ni nyuma sana.
Babu yako kama ni mganga wa kienyeji.
Nasema kwa nini babu yangu arudishi uganga?
Baada ya maombi
Kupitia chumvi ya moto, asubuhi napigiwa simu naambiwa nyumba ya babu yako imeungua, hakuna alichotolewa.
Uganga umeteketea. Wewe moto kutoka ngomeni ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani baada ya kukanyaga chumvi ya moto, babu anaishi wapi?
Mkoani Lindi.
Lindi. Kwa moto kawaka kule kilinge chote kikateketea.
Vyote, hakuna kitu alichotoa, bali wenyewe tu ndo wametoka.
Uganga wote ukateketea.
Umeteketea alafu saa 8 ya usiku.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Ibrania 12 mstari ule wa 29. Ibrania 12 mstari ule wa 29, utaona pale maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, ngoja nitakusomea vizuri hapa uone. Anasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Mtu ambaye amepita hapa tunasikia baada ya kujiungamanisha akiwa ibadani, akapiga ibada, akapiga maombi 8 usiku, ule muda wao wachawi huruka, wachawi hupepee kwenye manyumba za watu, ndio muda ule ule na mkoba ukawaka moto. Unaona vile ambavyo Mungu alivyo ni uhakika. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo ambayo Yasiyo ni bayana ya mambo ambayo yatarajiwayo. Unatarajia Mungu akishuka kwako ashuke kama nani? Kwa Elia alishuka kama moto, akateketeza, akamaliza, akalamba mpaka majivu, maji yalikaushwa. Sasa unatarajia Mungu akishuka kwako ashuke kama nani? Mungu wetu ni moto ulao. Yeye akishuka anateketeza, anaharibu, anamaliza kabisa. Ukisikia watu maandiko anasema kwenye ile Yeremia 30 mstari ule wa 16 na 17 anaposema basi watu wale wakulao wataliwa, hawaliwi na kitu kingine, wanaliwa na moto, na moto ni Yesu mwenyewe, moto ni Mungu mwenyewe. Anasema basi watu wale wakulao wataliwa, na kama wataliwa, wakishaliwa, mstari wa 17 anasema nitakurudishia afya, nitaziponya jeraha zako. Una jeraha za aina gani kwenye maisha yako? Una jeraha za aina gani kwenye uchumi wako? Una jeraha za aina gani kwenye ndoa yako? Una jeraha za aina gani kwa familia yako? Una jeraha za aina gani kwenye swala lako zima la kielimu? Una majeraha kila eneo. Moyoni unabeba jeraha la aina gani? Lakini Mungu anaahidi ya kwamba nitakurejeshea afya, nitaponya jeraha zako. Jeraha ulizojeruhiwa kwa miaka mingi, Yesu ataziponya. Nataka nikwambie hata kama unaishi katikati ya giza, ukiungana na nuru, na wewe utakuwa nuru itakumulikia na giza litapigwa kwa muda ambao Mungu ameuamuru lile giza liweze kupigwa na kuweza kusambaratika. Ninazo message nyingi kwenye simu hapa. Ninazo message ni nyingi kweli kweli. Na message hizi ambazo nitaweza kusoma ni message ya kwako wewe ambaye umenitumia hapa studioni. Na message ya kwanza, huyu anasema hakika nimemwona Mungu kila itwapo leo Ngomeni, hakika ni habari nyingine. Haya ni maneno yake huyu anaitwa Jamila kutoka kule Vikindu. Lakini huyu anasema mwaka wa 12 tumbo linanisumbua. Haya, tutakuombea na Yesu atakusaidia. Lakini huyu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa anasema Lisa Maria, nashukuru Mungu kupitia ibada ya uvumba na manemane ya tarehe 20 mwezi wa 11 katika madhabahu ya Ngomeni nimepata kazi. Naomba maombi yenu ili niweze tumiwa mkataba wa kuanza kazi. Nataka nikwambie tu kile ambacho kimeisogeza kazi, yule aliyekusogezea hiyo kazi kwenye mikono yako, naomba usimwache, naomba umshikilie, naomba uendelee kupambana, kumweka karibu yako. Endelea kumwambia tu Yesu, wewe ndio umeleta hii kazi na mimi sitakuacha. Na Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa James Mwanakatwe, nipo Sumbawanga, nina matatizo ya kiafya, nitapataje huduma ya kiroho? Naomba ufafanuzi. Huduma ya kiroho utaipata moja kwa moja, utatutumia majina yako nasi tutakuunganisha kwenye ibada moja kwa moja. Kumbuka tu Ijumaa hii, lakini pia halikadhalika pale Jumapili. Bado hujachelewa, hata kama uko Sumbawanga Jumapili unaweza kuwahi na wewe kuwa mmoja wao Ngomeni. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Zamda, nipo Chanika. Natamani Mungu anipatie kazi. Ni miaka 9 toka nimalize chuo, sijawahi pata kazi. Zamda, njoo na kopi ya vyeti vyako Ngomeni na Yesu atafungua milango ya kazi unayoitaka wewe. Yesu wetu ni mwema, na anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ni hakika na ni kweli atakupumzisha. Anaposema mimi ndiye Mungu nikufundishaye kupata faida, ujue ni kweli atakufundisha kupata faida. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Alima Salum na Omari. Naomba Mungu azidishe imani na anirudishie karama zangu. Haya, Yesu ni mwema na atafanya. Mwingine anasema hakika nabarikiwa na kipindi cha matendo makuu ya Yesu. Ninaomba kabla sijapokea simu yako, ukitaka kupiga hapa studioni, Punguza sauti ya televisheni yako, punguza sauti ya redio yako, punguza sauti ya kifaa chochote unachosikilizia sauti hii, ili tuweze kwenda vizuri kwa pamoja. Na majira haya tunakwenda, wakati unaenda kupunguza sauti ya kifaa chako, ninaenda moja kwa moja kupata nini ambacho Yesu amefanya kwa huyu mwingine, tuweze kusikia moja kwa moja. Tukirudi napokea simu yako hapa studioni. Twende tuweze kuona nini Yesu amefanya. Kumbuka ni matendo makuu ya Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Rehema.
Una shuhuda ngapi?
2.
Wa kwanza.
Namshuhudia mtoto wangu, ni mtoto wa dada yangu, nilikuja naye. Alikuwa amebanwa na kitu shingoni, anashindwa hadi kula. Lakini baada ya maombi sasa hivi anakula mpaka ugali wa kurumangia na samaki.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Shuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, nilikuwa ni mjamzito ambaye nilipitisha miezi, ilifika miezi 10.
Mimba ilifikisha miezi 10.
Ndiyo. Lakini baada ya maombi nimejifungua na mtoto wangu yuko salama, ni huyu hapa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu. Makofi mengine mazito, ongeza tena.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Youngson.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda 3.
Wa kwanza.
Tangu 2020 nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri. 2021 nimekata na 2020 nimekata na 2021 nimekata.
Ulianza kusumbuliwa toka lini na bawasiri? Tangu mwaka gani?
Ilikuwa 2020.
2020.
Ndiyo.
Sasa baada ya kufika hapa kwenye maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kufika hapa nimepona bawasiri mwaka huu.
Umepona kabisa.
Ndiyo, nimepona.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, mwezi wa 5 mwaka huu nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nikaenda hospitali ya mkoa.
Baada ya kufika hospitali walikuambia nini?
Waliniambia nina vidonda vya tumbo na nina uvimbe tumboni.
Ukaambiwa kwamba una vidonda vya tumbo na una uvimbe tumboni.
Ndiyo, na nikapewa gharama za operation kabisa, nijiandae kwa ajili ya operation.
Kwa ajili ya kutoa uvimbe.
Nimehudhuria madhabahuni baada ya maombi na kutumia vifaa vya kiroho. Ule uvimbe umegeuka kuwa mtoto. Nimeenda
Uvimbe umegeuka. Nyanyuka kwenye kiti chako. Simama juu kwenye kiti, hebu chapa mikono mikubwa. Wewe Yesu, makofi mengine mazito popote pale. Chapa, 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 chapa. Wamama vigelegele vyenu viko wapi? Wamama mirusi yenu iko wapi? Ongeza tena amina kubwa. Tatizo limegeuka kuwa muujiza. Ongeza tena amina nyingine nzito. Ruka juu, sema leo, leo kila tatizo sugu, kila tatizo sugu nililokuja nalo, litageuka, litageuka kuwa miujiza, kuwa muujiza katika maisha yangu, katika maisha yangu. Sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Hakika ni mambo makubwa mno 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 na ya kustajabisha, kati ya mambo ambayo unaweza ukayasikia, na si mambo mepesi, ni mambo makubwa, kwa sababu yale afanyayo Yesu ni mambo ambayo si ya kawaida. Turudi tu moja kwa moja kwenye eneo hili ambapo mama huyu, achana yote aliyoyashuhudia, jambo kubwa hapa, uvimbe kugeuka kwa mtoto sio kitu kidogo, ni jambo ambalo ni kubwa sana sana sana, ambalo inawezekana wewe unasumbuliwa tu na mafua, unasema mafua haya nimekaa nayo miaka mingi. Ndani ya tumbo uvimbe unageuka kuwa mtoto. Mtu aliyekaa kwa miaka yote hawezi kupata mtoto, uvimbe umezuia. Mungu anaugeuza uvimbe ule ule, tatizo lile lile Ambalo uko nalo litageuka kuwa baraka. Anaposema nitafanya njia pasipo hata na njia, unaweza ukawa tu unasema mimi jamani, naenda kutafuta uso wa Mungu. Kumbe tatizo ambalo linakupeleka kutafuta uso wa Mungu ndio hilo hilo linakuja kugeuzwa kuwa baraka. Msiba unageuzwa kuwa kicheko. Manunguniko yanageuzwa kuwa furaha. Umepita kwenye changamoto za namna gani? Nipigie tu simu yako hapa moja kwa moja, niambie unatamani na wewe Yesu afanye nini kwako. Niambie tu unatamani Yesu afanye nini kwako. Usiniambie unahitaji maombi majira haya. Wewe niambie unataka Yesu afanye nini kwenye maisha yako. Ukisema tu moja kwa moja kwa imani, na Yesu naye atafanya. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Lulu Azizi, naomba niombewe, naomba uchumi wangu umechukuliwa. Haya, ujumbe wako pia haukukaa vizuri. Ukiandika ujumbe andika vizuri ili tuweze kusoma vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Antonia kutoka Katoro, Geita. Naomba maombi yako kuhani, mwanangu hasikii wala haongei, anaitwa Safia. Haya, tutamwombea. 0786979999. Hiyo ndio namba yetu hapa studioni, 0786969999. Unaweza ukapiga moja kwa moja na mambo makubwa yakaendelea kutokea kwako. Kwenye line, hello. Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ala,
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
nazungumza na Witness kutoka Namanga.
Kutoka Namanga. Namanga Dar es Salaam, Namanga Arusha.
Ndio.
Namanga ipi sasa?
Namanga Arusha.
Karibu sana na kutoka Namanga.
Asante.
Ndio.
Nina shuhuda. Baada ya kukanyaga chumvi ya moto ya tarehe 19 mwezi wa 9.
Ehe.
Niliungamanisha. Na mimi nikakanyaga chumvi kwa imani kama mlivyokuwa mnakanyaga ngomeni.
Ehe.
Na baada ya kukanyaga ile chumvi, kuhani alikuwa anasema vile vitu vyote vilivyoko kwenye miili yetu ambavyo havionekani vitafichuliwa. Baada ya kuamka ile tarehe 20 asubuhi siku ya Jumatano, mkono wangu wa kushoto nikakuta nimechanjwa chale, alafu nimechorwa na X.
Ehe. Maana yake vile vilivyokuwa havionekani vikafichuliwa.
Ndio.
Ehe.
Nikaendelea kujiungamanisha na kutuma sadaka na kuendelea kufuatilia maombi ili alama ikaja ikafutika kabisa pale nilipokuwa nimechanjwa.
Ikaondoka kabisa.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo ikakaa kama wiki moja, tukaona mchawi yuko nje amevaa nguo nyekundu na nyeupe.
Amenasa moja kwa moja nje ya mji.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo tena haikupita muda mrefu tukaja tukaua tena nyoka mkubwa ametokea chini ya msingi.
Ehe.
Yule nyoka alivyoonekana hakani akawa kama vile ameganda pale pale. Na tukafanikiwa kumuua. Na naendelea kujiungamanisha na kufuatilia ibada. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Tunafunguliwa tukiwa mbali.
Ndio.
Na tunapokea miujiza tukiwa mbali hata tujakanyaga ngomeni.
Amina, na Yesu aendelee kufanya zaidi na zaidi.
Amina.
Unajua ukiwa tayari tu ukasema leo lazima nifunguliwe na ukajiungamanisha kile ambacho kuhani anachokifanya na wewe ukakifanya, lazima Yesu alete matokeo makubwa.
Ndio.
Ubarikiwe sana sana kutoka Namanga.
Asante.
Amen.
Amina.
Namna hiyo, simu ya kwanza kutoka kule Namanga. Kama ambavyo amezungumza, na wewe ungefuata mfano huo huo. Hatukuambii cha kusema, lakini cha kwako ulicho nacho na wewe fuata tu mfano huo huo. Punguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kukusikia vizuri kwa utulivu na uweze kusikika vizuri, sio ujisikie nyumbani na ujisikie studioni, haitakuwa vizuri. Wewe Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Joyce Kidugo.
Nipo Mbeya, nataka haya, sijaelewa ujumbe wako haujakaa vizuri. Naomba Mungu wa Ngomeni umpatie mume wangu kazi, niko Tarime, naitwa Tetra Anthony. Haya, kwenye line hapa kutoka nje ya Tanzania, kwenye line. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Tunazungumza na wewe kutoka taifa gani?
Kutoka taifa la Marekani hapa, nawafuata kwenye TV, sijui kama mpo hewani au labda nimevamia kwa sababu ndio nimeamka.
Tupo hewani kama unavyotuona.
Sijui kama mpo. Oh, na baada ya kufungua TV nimekuta wanasema kila mtu ajiungani, asema mahitaji yake, anataka kama Yesu amtendee nini.
Hivi unavyotuona.
Jamani, naomba Yesu anitendee makuu kwa kutokana na vipindi nilivyomo hapa Marekani.
Ndio.
Nipo katika kipindi cha shida sana ambacho mume wangu ameniweka, anachokitafuta ni nyang'anyo watoto na serikali, kwa sababu kaniweka kwenye koti mashtaka kila leo.
Na
Yaani kila ninapokucha labda unaweza kusema labda unaweza kupumzisha moyo leo, kingine kinazuka, kuvuruga watoto wa akili, watoto hawaeleweki, watoto yani hawatulii, watoto hawataki shule. Kama kuna msichana mmoja miaka 16 haendi shule, dharau. Akikutana baba yake tu mtoto yani sijui semeji, anakuwa amechanganyikiwa, kujidharau, yani fujo nyingi mno, mtoto yani haeleweki, kila mtu anashangaa.
Unakuwa hauna raha kwenye maisha yako.
Sina raha hapa Marekani, hakika sina raha, ambapo mimi ameniweka mpaka nasisitiza ataninywesha maji na kijiko. Mtu anaweza kumwambia mwanadamu mwenzake atanipa maji kwa kijiko au kwa kanya, nahangaika
Wako watu waliambiwa tunasubiri mufe tuje tuzike, leo wanaishi. Waliosema yale wamezikwa wao. Kwa hiyo Mungu yeye si kama mwanadamu.
kwa mwanadamu,
Cha kwanza ondoa woga, usiogope, kuwa imara, na sisi tunakuombea na Yesu atakushindia na utakuwa mshindi kwenye kila hatua.
sina woga. Yeah. Yeah. Amina, amina. Nitashukuru sana hata kwa njia za mafanikio ya baraka ya kutafuta maisha kwa ajili ya kulisha watoto. Naomba msaada wa maombi jamani.
Yesu atafungua hiyo milango.
Yaani vitimbi ni vingi.
Yesu atafungua hiyo milango na atafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Asante sana, shukuru sana. Asante sana.
Utatutumia tu majina yako, tutakuwa nayo kwenye maombi moja kwa moja. Na
Haya, na majina ya watoto wenyewe.
wakati wa ibada pale utakapokuwa umeamka, naamini itakuwa ibada imeanza wakati ule wakati ule sasa unapoenda kupumzika ule muda wa jioni. Sasa hivi si ndio umeamka?
Sasa hivi kwa sababu nafanya kazi usiku. Sasa hivi ni mchana saa 5 asubuhi hapa kwetu, hapa Marekani.
Sasa hivi uko nyumbani.
Ndio nimeamka. Nipo nyumbani, yaani kwenye mida ya saa 3 za usiku kwenu itakuwa saa 12 kama sikusahau, ndio naelekea kwenda kazi, naanza kazi saa 4, tena nakuja saa 1.
Basi ukifika kesho muda kama huu, jiungamanishe moja kwa moja, pia tutakuwa na maombi moja kwa moja.
Yeah. Nitashukuru sana. Na mtoto mgonjwa hapa anaitwa Neema, naye ni mgonjwa tena, nimemkuta ni mgonjwa sana. Mwili umechemka mtoto.
Umemkuta ni mgonjwa sana.
Yeah.
Tutumie na yeye majina yake, tutamwombea na Yesu atamsaidia.
Asante sana, nashukuru sana baba.
Amen.
Haya, nashukuru Yesu kwa mimi nitendee jamani.
Atatenda, atatenda, amini tu, inawezekana.
Nina imani, natamani nami siku moja nishuhudie kadiri wenzangu walivyokwenda kushuhudia na wasikiliza kila siku, asikia wivu na mimi Mungu anitendee.
Si umewasikia wengine kutoka hapo hapo mahali ulipo Marekani?
Na yaani najisikiaga Mungu na Yesu, niko wapi? Unaniweka sehemu gani Baba? Na mimi nionee kuhusu watoto wangu jinsi wanavyokuwa waeleweki, watoto wako huku, wako upande huku, msichana haeleweki, ananidharau.
Saa yako inakaribia.
Nikimuita wala nijibu wala hapendi mimi nimuite, wala hata chumbani kwake nisiingie. Dharau sio dharau. Yeah. Nashukuru sana hakika kuona.
Hiyo heshima iliyopotea Yesu atarejesha, na yale magumu unayoyapitia utavuka, na Yesu atakushindia, na wewe utakanyaga ngomeni kushuhudia ushuhuda wako.
Nashukuru sana hakika. Amina, amina. Asante sana, nitakuwa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Ngomeni, karibu sana Tanzania.
Kila siku kana uzidani kitoka kazini, hakuna siku ya bure, labda usingizi unichukue.
Ukiwa usingizi haujakuchukua na wewe ingia kwenye maombi moja kwa moja.
Ya, huwaga nahudhuria kila kipindi kabisa, labda nipo kazini.
Amen.
Nitatuma majina hapa kwenye WhatsApp.
Amina. Haya, kutoka kule nchini Marekani kwenye line. Hello.
Hello.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Kwa jina naitwa Josephina William Nchimbi.
Karibu Josephina, tunazungumza na wewe kutoka wapi?
Nazungumza mimi kutoka Buza.
Kutoka Buza. Hongera sana na ubarikiwe kwa kuweza kutufuatilia moja kwa moja kwenye kipindi cha Matendo Makuu ya Yesu.
Amina.
Karibu.
Asante. Naomba mimi unisaidie na matatizo. Sasa mtoto karibia miaka 10.
Hauna mtoto?
Naomba uniombee.
Tutakuombea na wewe kanyaga ngomeni pia Yesu afanye zaidi.
Sawa, na kesho nakuja kwenye maombi.
Karibu sana sana, tutafurahi kukuona.
Asante.
Amen. Kwenye line kuna msikilizaji mwingine hapa. Halo. Haya, naona ametoweka, lakini kuna jumbe mbalimbali hapa nazo tuweze kupita nazo. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi naitwa Dalkesi Kimwel, nataka Yesu anipe kazi. Yesu atakupa. Naitwa Yusuf, nipo Lindi, naomba maombi, Mungu anirekebishie kila ninalolifanya na kuwa kama nakosea. Mungu fanya jambo kwangu. Yesu atafanya jambo na wewe utapiga hatua. Twende tukaone matendo makuu Yesu amefanya, nini ambacho amefanya kwa ndugu huyu mwingine, tuweze kuona pale kile Yesu amefanya. Ukiamini na wewe kwako inawezekana. Yule Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anafanya mambo makubwa mno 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 mno. Haijalishi umbali ulionao, haijalishi ukaribu ulionao, ukiamini tu inawezekana. Twende moja kwa moja.
Hebu sema amina ya radi.
Amina.
Unajua adui hachagui jinsia.
Amen.
Unaweza ukawa wa kike akatumia wa kiume.
Ndio.
Anaweza ukawa wa kiume akatumia wa kike.
Amen.
Lakini ukishakanyaga ngomeni ndo kiboko ya mambo yote.
Amen.
Uko tayari Yesu akurudishie kila ulichokipoteza?
Niko tayari.
Basi mpe makofi makubwa sana. Tuendelee.
Ushuhuda wa pili. Mtoto wangu kipindi kama hiki, tarehe kama hizi mwaka jana, ulinisaidia kumtoa kwenye chama cha kichawi. Na sasa hivi amemaliza form 4. Alipofanya mtihani wa kumaliza huu wa moko, ameweza kupata division 1.
Aliyekuwa mchawi sasa hivi kashika division 1.
Ndio.
Hey, unangoja nini wewe? Nyanyuka popote pale ulipo. Aliyekuwa mkia sasa amekuwa kichwa. Wewe ruka tena juu zaidi.
Sindikiza na makofi makubwa, ongeza na vigelegele vya kutosha. Sema amina nzito.
Watesi wangu msikie,
Mimi ni wa viwango vingine.
Yes.
Oh, nataka mjue
Mimi ni wa viwango vingine.
Hiyo ndio kazi Yesu aliyotutuma.
Amen.
Tunakutoa kwenye mkia, tunakuweka kuwa kichwa.
Amina.
Na wewe Mungu atakufanyia hivyo na uzao wako.
Amen.
Na sasa baada ya kuwa nimebatizwa na wewe Kuhani Musa, sasa hivi niko vizuri na nawasiliana na watu wa Marekani na waombea na waelekeza kwako.
Hey!
Na wanachangia sadaka. Nina watu wengi sana ambao nawaombea na nawaelekeza wanakuja hapa.
Kwa hiyo Yesu ameshafumua kipaji ndani yako tayari.
Yesu ameshafungua kipaji tayari.
Basi mpeni joo.
Nani anapinga sasa?
Unangoja nini?
Wewe kigelegele chako na makofi yako wapi? Hebu ongeza tena amina kubwa.
Watu wanajua haraka haraka. Watu saizi ni makuhani wana kanisa Ulaya. Mko hapa Bongo hamna hata kilinge cha maombi.
Hapo sasa.
Wenzako sasa hivi wana kanisa Ulaya.
Pia.
Sema amina.
Amina.
Apewe joo.
Yes.
Mimi ni wa viwango vingine.
Basi
Yes.
aliyegandamizwa na wachawi na watoto wake
Kuingizwa kwenye uchawi.
Amen.
Leo amegeuka kuwa muombeaji wa watu na wanapokea miujiza.
Amen.
Sasa Bwana uvae joo uanze kuombea na hapa hapa na sio Ulaya tu.
Asante.
Tuendelee.
Ya mwisho ni kuna watu nilikuwa na wadai pesa zangu, sasa wamenilipa.
Wameleta hela.
Wamenilipa na nimebadilisha sana, mimi nimepata gari ambayo ni nzuri kidogo.
Una gari?
Ndio.
Wewe ngoja, hawajakusikia vizuri, wanasema kwamba baada ya umepata
Nimepata gari ambayo ni nzuri kuliko niliyokuwa nayo.
Kutoka chini mpaka kupandishwa juu. Hiyo ni kwa upako wa Yesu Kristo. Kimara Temboni, wewe nyanyuka tena kwenye kiti, chapa tena makofi, ongeza tena vigelegele, sema amina kubwa.
Jamani, Yesu wa Ngomeni anatisha.
Amen.
Alikuja akiwa sifuri. Unajua sifuri?
Yes.
Unalogwa mpaka unabaki hauna kitu, unaishi kwa madeni, nyumba zinachukuliwa na benki.
Amen.
Zinachukuliwa kwenye madeni.
Yes.
Hana kitu.
Amen.
Lakini kusimama tu na Yesu hapa.
Ndio.
Yesu kafanya makubwa, nasikia sasa na gari analo. Jamani.
Amen.
Kwa nini unakunja Yesu makofi? Umelogwa au ni kitu gani?
Yes.
Na mimi nataka nikutangazie mwakani mwezi kama huu.
Ndio.
Hautakuwa tena unapanda daladala wala bodaboda.
Amen.
Utakuwa na gari yako.
Amen.
Sio moja, magari.
Amina.
Mwakani mwezi kama huu hautakuwa tena kwenye nyumba ya kupanga, utakuwa kwenye nyumba yako.
Ndio. Amen.
Na nilisema nataka watu wajenge gorofa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ramani utakayoichora sasa hivi ni ya gorofa.
Amen.
Umenikuta na gorofa moja, nataka ujenge gorofa 3 mpaka 6.
Amen.
Alafu we unaenda kulala ile ya juu kabisa pale juu.
Amen.
Unawacheka wachai. Wachai unajua hawezi kukaa kupanda gorofani.
Amen.
Hiyo ndo shida yao. Hebu muangalie jirani, muulize vipi. Muangalie, mkazie macho, muulize vipi. Gorofani unaingia? Anasemaje? Mchawi hapa haingii gorofani. Sema amina.
Amina.
Sio gorofa, ni gorofa ile iliyojengwa kwa mafuta ya ngome ya Yesu Kristo. Haingii mchawi.
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Matendo makuu Yesu anaendelea kutenda kile itwapo leo. Nawe kumbuka ni zamu yako inakuja. Jiandae tu, fungua moyo wako, amini ya kwamba Yesu anaweza yote. Ukiangalia namna ambavyo ndugu huyu Yesu amemtendea, sio siku moja, haikuwa dakika moja, lakini ameng'ang'ana na Yesu akahakikisha kwamba uchawi kwenye nyumba yake unaisha, mali zake zilizokuwa zimechukuliwa na adui ili afilisike zinarudi, na kweli Yesu amezirudisha. Na leo anashuhudia kwa mbele ya macho yetu na kwa masikio yetu tunasikia kwamba kile alichokuwa amenyang'anywa kimerudi. Na hata anakuambia sasa nimepata na gari. Sasa unaona kitu ambacho Mungu anafanya. Mungu anapokuahidi ya kwamba yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige, Mungu anaahidi ile miaka iliyoliwa kuirejesha kwenye maisha yako. Kama uko tayari kurejeshewa ile miaka ya hasara iliyopotea, sawa sana kitabu kusoma Mwanzo anaposema mimi ni Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Ile faida ambayo ulipoteza kwa muda mrefu, Mungu anasema mimi ndiye nikufundishaye kuipata na mimi ndiye ninayekurejeshea. Kwa hiyo Mungu atakurejeshea na kufanya jambo kwenye maisha yako. Jambo kubwa kuliko yote ni kwamba Mtumaini tu na yeye atafanya, na wala hataacha kufanya, atatenda na zaidi ya kutenda. Mungu wetu ni mwema sana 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 sana. Yeye amekuwa mwema kila itwapo leo. Yeye amekuwa Mungu wetu, amekuwa kimbilio letu, amekuwa tegemeo letu. Na kumbuka tu kwamba baba huyu baada ya kubatizwa ndipo ambapo sasa miujiza, baraka na matendo makuu yakaanzia pale. Kumbuka mwezi wa 10 huu na 2 tarehe 24 tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo popote pale ulipo, karibu, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ameandaa kwenda kubatiza wale watu wote ambao wamekuwa tayari kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Kati ya watu ambao waliulizwa mmejazwa Roho Mtakatifu, walisema la hasha, hata kusikia hatujawahi kusikia. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19 utaona pale wanasema hatujawahi kusikia. Akauliza, mlibatizwa kwa jina la nani? Mlibatizwa kwa jina la nani? Waliposema tulibatizwa, wengine kwa tulibatizwa kwa jina la Baba, wengine la Mwana, wengine la Roho, lakini hatukujazwa Roho Mtakatifu. Paulo akawaambia, enendeni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Ukibatizwa kwa jina la Yesu, maana yake wewe utakuwa ndani ya Yesu na yeye atakuwa ndani yako. Lolote uombalo Yesu atalifanya. Lakini pia kumbuka, kwenye Krismasi tutakuwa na vazi jipya. Kwenye Krismasi tutakuwa na vazi jipya ambalo litakuwa ndio tutakalolivaa kuanzia baba yetu wa kiroho kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha mpaka mtu wa mwisho kabisa ambaye anasema mimi ni mgeni ngomeni, na yeye atavaa vazi hilo ambalo unaliona kwenye skrini yako. Hilo ndio vazi ambalo tutalivaa moja kwa moja, wa baba kwa wa mama, tutavaa tuweze kupendeza kweli kweli siku hiyo. Kumbuka tunaendea mwaka wa viwango vingine. Usiingie Krismasi ukiwa na vazi la zamani, usiingie mwaka mpya unapokea mwaka mpya umevaa vazi la zamani. Hapana, unaenda kupiga kitu kipya ambacho kinaleta utukufu wa Mungu, lakini pia kitakacholeta upya kwenye maisha yako. Kumbuka tu wengi ambao walipokea vazi hili, limeanza miujiza, limeanza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Vazi hili liko rangi mbili. Kuna vazi liko hii la zambarau, lakini pia kuna ambalo lina rangi ya goldi. Kwa hiyo hilo la rangi ya goldi utaweza kulikuta ngomeni ukija. Kama uko mbali unaweza tu ukawasiliana na namba za simu ambazo unaziona na ukatumiwa kule kule, uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe Afrika, popote pale ulipo unaweza ukatumiwa vazi hilo siku hiyo, tukawa kwenye vazi moja. Kumbuka tu kipindi hewani ni matendo makuu ya Yesu. Kile Yesu amefanya anaendelea kufanya, na kumbuka atafanya na kwako. Twende moja kwa moja tukaone ujumbe. Huyu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hakika mwaka huu namalizia ngomeni, niko mkoani Morogoro. Haya. Mwingine anasema nataka mwanangu aolewe. Haya. Lakini mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa S Simoni, natokea Kivule, napitia wakati mgumu, naumwa kifua alafu naota ndoto za kijiji, natumikishwa kiuchawi, naomba kuhani anitoe. Haya, njoo tu ukiwa ngomeni bwana, unatolewa moja kwa moja. Mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo, naitwa Sara, nipo Chanika, naomba mniombee. Haya, tutakuombea na Yesu atakusaidia. Kumbuka tu Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu atukuzwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kumfahamu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mwingine anasema hakika tangu nimekanyaga ngomeni maisha yangu yamekuwa mapya. Mwingine anasema hakika utajisikia vibaya siku hiyo, wenzako tukiwa tumevaa vazi jipya alafu wewe hujalivaa, jitahidi uvae. Haya. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ninafurahi sana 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 kuungana pamoja na kipindi cha matendo makuu ya Yesu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Leonard Machia, naomba nifunguliwe kwa vifungo vyote nilivyofungwa nipate kazi. Yesu atakupa. Lakini mwingine anasema nabarikiwa sana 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 wa kuhani Musa akiwa anahubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Ninaitwa Cecilia Makwinya, ninaomba Yesu akuhani Musa afungue uchumi wangu. Lakini mwingine anasema hakika mmenibariki mno leo, kwa mara ya kwanza nimeitazama Jehova Jireh, nimebarikiwa sana. Endelea kutazama, waambie na wengine kwamba televisheni bora kweli kweli iko hewani. Mwingine anasema hakika Mungu amekuwa mwema sana sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Faida Sikabwe, naomba msaada wa maombi. Nasumbuliwa na magonjwa muda mrefu kama vile kichwa, mgongo, miguu, vitu tembea mwilini. Pia nimedhulumiwa pesa, pia familia yangu inasumbuliwa na magonjwa ya umaskini. Huyu anaitwa Faida Sikabwe kutoka pale Marekani. Lakini mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, ninaomba Mungu aendelee kumtunza kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mwingine hapa anasema hakika mimi nimemwona Yesu kuhani Musa akifanya mambo makubwa kweli kwenye maisha yangu. Yesu Kristo atukuzwe. Caro from Uganda, please pray for me, children for good health, my business, amen. Haya, tutakuombea kama ambavyo umeainisha hapo kwamba tukuombee kwa ajili ya watoto wako wawe na afya njema, lakini pia na biashara yako tutakuombea Yesu afanye zaidi. Caro kutoka hapo Uganda. Lakini mwingine hapa anasema jina langu naitwa Tabitha Luka nikiwa nchini Marekani, najiungamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo wa Ngomeni. Majina ya watoto Salome Lumumba, wa pili Ana Lumumba, wa tatu Justini Lumumba, wa nne Neema Ambambe. Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Endelea kujiungamanisha na endelea kumfuatilia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kile Yesu amembebesha atakugawia na wewe pia. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Price nikiwa Burundi. Naomba Yesu wa kuhani Musa afungue uchumi wangu. Naulizia ibada. Haya, sija kupata vizuri, lakini naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa ukiwa tu hapo nchini Burundi. Mwingine anasema nimebarikiwa sana sana sana, hakika Yesu akuhani Musa amefungua milango yangu. Haya, huyu mwingine hapa anasema Lilian Bupe anasema amen, lakini Lili Muro pia anasema amen. Lakini pia hapa Lilian Bupe amerudi tena kutoka pale Denmark, anasema Bwana Yesu atukuzwe, anajiungamanisha na matendo makuu ya Yesu. Barikiwe sana mama, endelea kujiungamanisha na Yesu atafanya jambo kwenye maisha yako. Sijajua tu kama umeenda na kitenge chako, sijajua, lakini naamini ya kwamba kati ya watu ambao tuliona picha zao pale mwaka uliopita ilikuwa ni yako ukiwa pamoja na familia yako. Mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, naomba Mungu wa kuhani Musa Mwacha anipe nipate hela ya ada ya mtoto wangu. Haya, Yesu atafanya. Huyu mwingine anaitwa Fatma Musa, nimekuona. Joyce Wafula nimekuona, lakini pia na Joyce Wafula umesema huko Saudi Arabia, lakini pia Grace Mwalwisi nimekuona pia na nimekuona pia hapa Violet Makungu nimekuona, lakini pia Priscaline nimekuona, lakini pia Lewis Simkonde nimekuona, lakini pia Justina Tibo nimekuona, na mwingine hapa ambaye nimemuona ni huyu hapa ambaye anaitwa Ineza Ana nimekuona pia. Barikiwa sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapo mahali ulipo. Twende tuone matendo makuu Yesu aliyoyatenda. Bado tunaendelea kuona kile Yesu amefanya. Na kumbuka, unaposikia tu kile Yesu amefanya kwa mwingine, na kwako anaenda kufanya. Twende moja kwa moja tuweze kuona.
Funguka. Ndio. Wewe bwana, wewe. Unaitwa nani? Unaitwa jina lako unaitwa nani?
Changamka basi. Unaitwa nani?
Adeladi.
Mke wako yuko wapi?
Huyo.
Ni mke wako wa ndoa?
Huyo hapa. Ndio.
Manuela, mnakumbuka Manuela?
Manuela mwanangu aliyefariki.
Eh?
Mwanangu aliyefariki.
Mwanao aliyefariki.
Ndio.
Amefariki lini?
Mwezi wa
Eh?
tarehe 29 mwezi wa 10.
Tarehe 29 mwezi wa 10.
Ndio.
Huyu mtoto amechukuliwa msukule, hajafa. Kuna mtu anamtumikisha. Alafu wakati amechukuliwa mtoto, unaona mwili wako umeanza kufa ganzi.
Ndio.
Unapata nguvu za kiume zinapotea.
Ndio.
Wamechukua mtoto, ana umri gani?
Miezi 10 na nusu.
Miezi 10 na nusu.
Ndio.
Kuna jambo linatokea saa hizi. Hebu njooni hapa.
Yes. Sema tayari.
Umeme unarudi saa hizi Na wale waliochukua mtoto kule walipo sasa moto unawaka.
Sasa hivi. Unawaka.
Wakurudishie. Kumbe umeshalogwa. We dada, we uliyekaa, wewe mweupe, wewe mweupe kuliko wote hapa. Unaitwa nani dada? Eh? Unaitwa nani?
Nuru.
Nuru nani? Nuru, umeolewa?
Ndio.
Umeolewa?
Ndio.
Kuna mwanaume namuona anachanganyikiwa akili. Na Yesu asema ni mume wako kama kichaa.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Dubai.
Anafanya kazi gani?
Ni baharia na anaendesha ndege.
Ni baharia na ndege. Nini kinaendelea kwake sasa hivi? Mbona unapumua? Nini kinaendelea?
Yaani amezidi kuchanganyikiwa zaidi.
Amekuwa kichaa.
Sema amina ya radi.
Sema amina.
Amina. Sema amina ya radi.
Sema amina.
Amina.
Nimeingilia kati hapa kidogo, kuna upepo unapiga hapa.
Yes.
Na wataalamu wanapunga punga, wanapumua.
Yes.
Wewe njoo mniletee huyo binti au wawili hao.
Yes.
Njoo. Niletee na wewe pale, huyo mwenye t-shirt kama ina blue na pink au ni orange.
Yes.
Amina ya radi.
Amina.
Unaitwa nani? Mpe maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Shukrani.
Shukrani nani?
Yohana Manuel.
Shukrani, una miaka mingapi?
18.
Miaka 14. Unasoma?
Hapana.
Huyu nendeni naye kule. Mnamwacha kwa nini? Eh?
Sisomi.
Hausomi?
Ndio.
Mbona ninakuona unafunga ndoa na baba yako mzazi?
Sijui.
Eh? Unataka tukusaidie au tukuache hivyo hivyo?
Nisaidie.
Nikusaidie?
Ndio.
Nani kakuingiza kwenye chama hiki cha kichawi?
Baba.
Baba yako mzazi.
Ndio.
Umekuwa mke wake saa hizi, sio?
Ndio.
Umezaa naye?
Hapana.
Bado hujazaa naye?
Ndio.
Ni mke wake kabisa sasa hivi. Na huyu nyoka mliye naye sehemu za siri umemtoa. Njoo.
Yes.
Hii ni laana mbaya.
Yes.
Mtoto hajafikisha hata miaka 20 ana mahusiano na baba yake, kashageuzwa kuwa mke. Uchawi hauna maana, hebu ulaani kwa nguvu zote.
Yes.
Hebu ulaani kwa nguvu zako zote. Kanyaga na miguu zote miwili, sema na ulaani ndani ya familia.
Na ulaani ndani ya familia.
Kanyaga, sema na ugandamiza hutainuka tena.
Na ugandamiza hutainuka tena Katika nyumba yangu.
katika nyumba yangu. Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kama baba, kama mama, kama familia, mambo haya ambayo unayatazama na kuyasikia ni mambo ambayo yako katikati ya jamii zetu, na ni mambo ambayo shetani huyatumia kuharibu vizazi, shetani hutumia kuharibu familia. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tumeona yale ambayo Mungu ametenda katikati ya wengi, wachache wametendewa na Yesu, na ninaamini ya kwamba na wewe zamu yako inakuja. Ukikanyaga ngomeni tayari Yesu anaona kile ambacho kimekuelemea, kimekuia mzigo. Anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ni kweli na ni halisi, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu ambaye anajua shida unazopitia. Wakati Yesu akifanya kazi yake hapa ulimwenguni alisema jipeni moyo, ulimwenguni mnayo dhiki. Alitambua ile dhiki ambayo ulimwenguni ipo, ni pamoja na kushambuliwa na watesi na wataabishaji, lakini ukimkimbilia yeye aliyeziumba mbingu na nchi, anakuokoa na taabu yako na shida yako na mateso yako ulionayo. Kanyaga tu ngomeni, karibu ngomeni, nawe Yesu afanye jambo kwenye maisha yako. Naamini yako mengi ambayo yamejenga imani yako, nawe ni zamu yako. Kwenye upande wa simu hapa kuna message kadhaa. Ninaona huyu anasema na mimi ninatamani ningeinuliwa kama huyo mwingine ambaye Yesu amemuinua. Nawe ni zamu yako inaweza kufika. Lakini mwingine hapa anasema nimejisikia kusisimka nilivyoona yule aliyeulizwa kuhusu mume wake aliyekuwa amechanganyikiwa huko Dubai. Yesu akuwa ni Musa kiboko, anaona hadi walioko nje ya Tanzania. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo ninakwambia, ndio matendo makuu Yesu anayafanya kila itwapo leo. Na wewe kanyaga ili Yesu atende kwako. Naitwa Romana. Yesu atukuzwe. Naomba kuombewa, nipo Sewahaji wodini, nimefanyiwa operation ya kutolewa jicho. Haya, tutakuombea na Yesu atafanya kwenye maisha yako, dada yetu Romana. Mimi naitwa Paulina Munisi, nataka apone uchumi wangu, Yesu aponye uchumi wangu katika jina la Yesu. Haya, mwingine anasema nimebarikiwa sana sana sana, hakika Jehova Jireh TV imekuwa baraka nyumbani mwangu. Mwingine anasema nabarikiwa kila itwapo leo, na mimi lazima niwe wa kwanza kwenye ibada ya kesho. Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Teresia, naishi Morogoro, naomba uponyaji, pia naomba kufunguliwa kiuchumi. Yesu anaweza kuyafungua maisha yako. Kile Yesu amefanya atafanya zaidi na zaidi. Lakini mwingine hapa anasema niombeeni jamani, na mimi niweze kupokea mtoto kama yule mwingine ambaye uvimbe umegeuka kuwa mtoto. Kama Yesu anawafufua waliokuwa wamekufa, kama Yesu anawabariki waliokuwa wamelaaniwa, kama Yesu anawapa neema waliokuwa hawana neema kabisa, hata kwako inawezekana. Amini tu, inawezekana. Kumbuka kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. 0786 9799 99. Huyu anasema mimi ni mwana Ngomeni na Ngomeni ndio nyumbani. Hujasema jina lako, barikiwe sana sana sana. Mwingine anasema hakika ukikosa kukanyaga ngomeni unajisikia kupungukiwa na kitu. Huyu anasema Bwana Yesu atukuzwe, naomba Yesu anitendee kwa mwaka huu Anasema ninapatikana Uganda. Haya, kule 256 Uganda ndiko mahali ambapo anapatikana huyu. Hajasema anaitwa nani, lakini mwingine anasema nimebarikiwa sana sana leo nikiwa hapa Spain. Barikiwe sana kutoka hapo Spain. Lakini mwingine anasema nimebarikiwa sana kutoka hapa Australia, nimebarikiwa mno. Mwingine anasema mwaka mpya nitakuwa pamoja na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha nikitoka hapa, anasema panaitwa, anasema Canada, nikitoka hapa moja kwa moja ninatua Ngomeni. Mwingine anasema nilipomzika baba baada ya siku 7 nilipata ajali ya basi nikakatika mguu, sasa ni mlemavu, hivyo nilipata okay, cha mwisho hapa sijaelewa ulichoandika, lakini mwingine anasema Mungu awabariki nyote na Mungu ambariki kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Twende tukapate tangazo, tukirudi tutaendelea kusoma jumbe zako na kuona kile Yesu amefanya kwa wenzetu walio mbele yetu.
Siku ya Ijumaa itakuwa ni mafuta maalum ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana.
Amen.
Kwa jina naitwa Roda Jackson. Mimi nimekuja hapa nikiwa naumwa maradhi ya presha pamoja na jini mahaba na kizunguzungu
Pressure. Na pressure imekusumbua kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 43.
Miaka 43.
43. Mimi nilikuwa ni mtu hospitali, nikimeza vidonge, mara nimelazwa, mara sindano kwa ajili ya presha.
Vidonge vya pressure kwa miaka yote hiyo.
Miaka yote hiyo.
Ehe.
Nimebadilisha hospitali nyingi sana, Muhimbili, Lugalo, private, imeshindikana.
Ndio.
Lakini baada ya kuja hapa nimepona pressure.
Ehe. Pressure imetoweka.
Jini mahaba simuoni, wala kizunguzungu sikioni.
Ehe. Nyanyua tu mikono kujipiga tena makofi makubwa. Hebu ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Gift John. Namshuhudia baba yangu mkwe, alikuwa anaugua kichaa.
Alikuwa kichaa. Kwa muda gani?
Kama miaka 30.
Miaka 30. Kichaa kabisa.
Maana bado mume wangu bado alikuwa wadogo.
Ehe.
Lakini nilivyokuja hapa nikawa namuungamanisha kwenye maombi.
Yeye yuko wapi?
Yuko Kondoa.
Ehe.
Nikamchukulia vifaa vya kiroho, nikamtumia.
Ehe.
Jana mama ananipigia simu ananiambia, mwanangu nakushukuru sana. Baba yako amepona.
Kichaa kimepona.
Amepona.
Wewe. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, chapa makofi.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Neema John, natokea Rwanda. Nilikuwa na shida ya macho ndani ya miaka 4.
Macho yalikuwaje?
Yaani nilikuwa sioni.
Ulikuwa huoni?
Hadi nalala na miwani.
Huoni kabisa. Bila miwani huoni.
Nilikuwa sioni. Basi nilikuja Ijumaa nikafika hapa.
Sawa.
Ilikuwa siku ya ibada.
Ndio.
Nikang'ang'ana mpaka ikafika usiku.
Ndio.
Bakatuwekea mafuta ya matatizo sugu. Nilikaa masaa mawili nikafumba macho hivi, macho akawa nauma sana. Baada ya masaa mawili nilivyoona, nilivyoangalia hivi, niliangalia moja kwa moja.
Ukaona moja kwa moja.
Nikaona kabisa.
Mpaka sasa hivi Uko vizuri.
niko vizuri. Yeah.
Kwa nini usinyanyuke kwenye kiti chako? Hebu piga tena makofi. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Ikiwa ni pamoja na kufuta mihuri ya kikabila uliotiwa inayomwakilisha shetani na inayofanya mashetani wakufate usiku na mchana.
Amen. Amen.
Miezi 12 yote ya mwaka.
Amina.
Huo muhuri lazima tuvunje.
Yes.
Na Yesu akupige muhuri wake utakaomkutambulisha ya kwamba we ni mtoto wake.
Amen.
Na haustahili kuguswa mpaka mwaka huu uishe.
Amen.
Sherehe zote utakuwepo, utakula vizuri.
Amen.
Itakuwa ni raha na starehe.
Amina.
Na mwakani, mwaka mpya ni mwaka wa viwango.
Amen.
Pale hujawahi kufika, lazima tuhakikishe Yesu wangu anakufikisha.
Amina Baba.
Simama kwenye kiti chako na Yesu apate kukubariki.
Yes.
Kama ambavyo umeweza kuona, kumbuka tu tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2022, siku zilizobaki ni chache, na kila ukipiga hesabu unaona kabisa hakuna kitu umefanya mwaka huu. Nadhani kwambie, jitahidi sana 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 ibada zote za kumaliza mwaka huu usikose, kwa sababu zimebeba mambo makubwa sana sana. Kumbuka kipindi hewani ni Matendo Makuu ya Yesu. Mimi sina la ziada hapa studioni majira haya, ni wakati wa kuweza kuvipisha vipindi vingine viweze kuendelea, na nimekuwa nawe hapa studioni. Mimi ni Kuhani Joshua Kisaka, chini ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ninakualika kwa moyo mkunjufu, karibu sana sana sana, ulioko mbali, ulioko nje ya Tanzania, ulioko ndani ya Tanzania, ninakualika kwenye Krismasi pamoja na mwaka mpya. Tunakualika tuweze kumaliza mwaka pamoja na baba yetu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini pia kupokea mwaka mpya, mwaka wa viwango, mwaka wa kupelekwa ngazi ya mbali kabisa ambako Mungu amekukusudia kukupeleka. Karibu sana sana sana. Lakini ukumbuke kwenye Christmas pamoja na mwaka mpya tutakuwa na vazi jipya ambalo unaliona kwenye skrini yako. Tutakuwa na vazi hilo jipya ambalo ndilo tutakalovuka nalo mwaka. Jitahidi sana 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 uweze kuwa nalo. Lakini pia kwenye Christmas tutakuwa na chakula, tutakula na wajane, tutakula na yatima, tutakula na walemavu, tutakula na wasiojiweza, tutaweza kula na watu mbalimbali kwenye siku hiyo. Na wewe endelea ku support kwa sadaka yako. Ungetamani kula na watoto wangapi? Ni watoto 5, watoto 10 ama watoto 20? Endelea tu kujiungamanisha na wewe. Weka sadaka yako pale, ili siku moja Yesu asije akakuuliza akakwambia nilikuwa na njaa ukuja kunilisha, nilikuwa na nimelazwa hospitali ukaja ukuja kunitazama. Akikuuliza unamwambia tu kabisa, kupitia mikono ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, nilikulisha, niliwalisha watoto yatima. Kumbuka mtoto yatima ni mtoto wa Mungu, na Mungu anasema mimi ni baba wa wajane, ni mume wa wajane, ni baba wa yatima. Kama yeye ni baba wa yatima, ukisapoti yatima kuweza kuwapa faraja, umempa Mungu yeye mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Hilo ninakuacha nalo. Kumbuka tu sadaka hiyo unaweza ukaituma kwa namba ambazo unaziona, lakini pia sadaka hiyo unaweza ukaileta moja kwa moja madhabahuni na kuweza kuikabidhi mkononi mwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Sina la ziada, kwa heri, tutakutana wakati mwingine ambapo Yesu atakuwa ametupa kibali.